Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumerudi tena katika mwendelezo wa tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto na hauelewi maana yake, wewe ambaye unaota ndoto zinakusumbua au zinakutatiza, nisikilize. Huwa ninaongea kila siku mara mia ukadharau jambo lolote lile, lakini usije ukadharau ndoto, kwa sababu ndoto ni lango la kukuletea taarifa zinazoendelea katika maisha yako. Na ndoto huwa zinakuja kwa nyakati tatu. Unaweza ukaletewa ndoto ya wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Sasa inategemea ndoto ambayo unaiota ipo katika mazingira ya wakati gani. Lakini leo nimekuja na tafsiri ya ndoto inayohusu mtu akiwa shuleni anasoma, lakini pia anaota ndoto anaangalizia kwenye mitihani. Yaani upo kwenye chumba cha mitihani, lakini ukajikuta unaota ndoto unaangalizia kwa mwanafunzi mwenzio. Unajaribu kuchungulia yale majibu ambayo anayajibu ili na wewe uweze kuyajibu katika pepa lako ambalo umepewa au katika karatasi lako ambalo umepewa. Sasa ukiota ndoto ukaoteshwa ulimwengu wa roho kwamba upo kwenye chumba cha mtihani na wanafunzi wengi, lakini ghafla ukashangaa ukaona unaangalizia mitihani, unajaribu kuchungulia kwa wenzako au kwa mwenzako majibu yale ambayo anayajibu wewe pia uweze kuyakopi kuyajibu. Ukiota ndoto ya namna hii, ukiota ndoto unaangalizia mitihani, maana yake unapewa taarifa kwamba katika maisha yako wewe ni mtu mzito wa kutumia maarifa yako wewe kama wewe ya kupata mafanikio. Manake unapewa taarifa kwamba wewe ni mtu usiyekuwa na misimamo katika maamuzi, au wewe ni mtu usiyekuwa na maamuzi ya wewe kama wewe. Manake hata kama una maono ya kufanya biashara, utaangalizia biashara ya nani inayofanyika vizuri ili nayo uige. Manake ukimuona mtu anafanikiwa kupitia kuuza mitumba, utatamani uanze kuuza mitumba. Ukiona mtu anafanikiwa kupitia hardware, utatamani nawe pia ujiunge katika kuuza hardware. Ukiona mtu anafanikiwa kupitia mama ntilie, utatamani pia na wewe uanzishe genge la mama ntilie ili ufanye biashara upate mafanikio. Kwa ukiota ndoto ukaona unaangalizia mitihani, maanake unapewa taarifa kwamba ndani yako hauna maamuzi ya wewe kama wewe, maanake hauna misimamo ya kuamua wewe kama wewe. Sasa ishara ya namna hiyo au ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, hakikisha unaishughulikia. Lakini pia hili swala, hii changamoto aliipitia baba yetu wa imani anayeitwa Isaka. Isaka alipitia changamoto hii. Alipopitia hii changamoto ilipelekea naye pia akose misimamo au maamuzi. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Mwanzo 28 pale, Mwanzo 26 na mstari wake wa pili, maandiko yanasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Hasa hapa tunaona zamani kulivyokuwa kuna njaa, Isaka alitamani ashuke Misri alipoona watu wengi wanashuka Misri ili kwenda kupata chakula kule, na watu wakienda wakirudi wanaleta habari nzuri kwamba bana, kule kuna chakula, kule kuna nafaka, kule kuna kila kitu Misri, twendeni, twendeni, twendeni. Isaka ndani yake akaingiwa na roho ya kuiga mawazo ya watu wengine, akatamani ashuke Misri. Lakini hapa tunaona Mungu akamtokea akamwambia ile njia ambayo wale wanaiendea sio ya kwako wewe ambayo inatakiwa uiendee. Kwa hapa tunaona Roho Mtakatifu anajaribu kumkanya mapema Isaka baba yetu wa imani. Kwa sababu gani? Alitaka aige mfumo wa watu wengine. Kwa ukiota ndoto ukaona upo shuleni unaangalizia mitihani, my friend, hiyo ndoto unapewa taarifa kwamba unahitaji kuomba, umuulize Mungu amekuita kwa kusudi gani, amekuita ili ufanye nini. Na mafanikio sio mpaka uige. Kila mtu amepewa talanta yake hapa duniani. Mtu yoyote anapozaliwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu anampa talanta yake ya kuishi nayo hapa duniani. Kuna mtu mwingine talanta yake unaweza ukakuta tu yani natolea tu mfano, nakuta ni muuza mboga mboga tu, lakini kupitia hiyo biashara ya kuuza mboga mboga amesomesha watoto wake, wamefika mpaka chuo. Kuna mwingine talanta yake unaweza kukuta ni ujenzi, fundi ujenzi, akasimama katika nafasi yake ambayo talanta Mungu alimpa, ukakuta anafanikiwa. Paulo, Mtume Paulo, talanta yake ilikuwa ni ya kusuka tu vikapu, Anasuka tu vikapu, akisuka vikapu akiviandaa, anavipeleka sokoni. Ni talanta yake Mungu aliyompa na hakupungukiwa chochote. Kuna mahali anasema sikutaka kuwachaji sadaka ili nisije nikawalemea, msije mkaniona mimi ni mzito. Kwa kuna wakati Paulo alijishughulisha kupitia talanta yake. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani Mungu alimpa na talanta yake. Una kitu chako mpendwa unayenifuatilia. Kuna kitu Mungu alikiweka tokea kwenye tumbo la mamako. Tumbo la mamako lilipotungishwa mimba yako, kuna kitu Mungu alikiweka hapa duniani ili utakapoishi usurvive kupitia hicho kitu. Kwa ndani yako ukijiona hauna, yani hautulii katika biashara moja, hautulii katika nafasi moja, maana yake unapewa taarifa kwamba hiyo ni roho inatakiwa uishughulikie. Watu wengi leo hawana maamuzi ya kusimama ili wapate mafanikio. Utakaposimama katika nafasi yako, utaanza kuona mambo yako yanaenda. Kuna mwingine ameitwa tu awe mkulima, lakini kupitia ukulima nyota yake ikang'aa katika kilimo na mambo yake yakaenda. Mwingine kaitwa katika ufugaji, mwingine kaitwa katika biashara, mwingine kaitwa katika nafasi mbalimbali. Pointi yangu ni nini? Utakapoota ndoto unaangalizia au unatazamia, manake Mungu anakuonyesha wewe ni mtu usiyetaka pia kuumiza kichwa, kufikiria, kuwaza kwamba nifanye nini ili niweze kufanikiwa. Unatamani kuangalizia watu wengine au kuigilizia watu wengine, na hicho kitu Mungu apendezewi nacho sana, kwa sababu Mungu anapenda kuona mtu ana maamuzi yake. Mungu anapenda kuona mtu ana misimamo yake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii kwamba uko darasani lakini unawaangalizia wanafunzi wengine au unawachungulia wanafunzi wengine, my friend, hiyo sio ndoto nzuri. Manake Mungu anakuonyesha katika maisha yako ni mtu ambaye utachelewa sana kupata mafanikio. Hata kama unataka ufanikiwe kwa muda mfupi, mambo yako mengi yataenda kwa ugumu kwa sababu ya hiyo ndoto uliyoota unaangalizia mitihani. Kwa ndoto ya namna hii unapoiota, hakikisha unaishughulikia sana na katika maombi kuvunja, lakini pia ukishavunja muombe Mungu akuonyeshe talanta yako kwamba Mungu umeniitia nini? Umeniitia nini au ni sehemu gani nisimame ili utakaposhuka kuleta baraka unikute hapo, utakaposhuka kuleta mafanikio unikute hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasimama katika maombi hayo ili Mungu alete neema kuu ya ushindi katika maisha yako. Lakini pia unapoota hii ndoto, hakikisha unasimama kwenye maombi ya kumwambia Mungu akuonyeshe ni sehemu gani ambapo usimame. Mungu akubariki, Mungu akutunze mpendwa mfuatiliaji. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo katika screen, unaweza kuzichukua ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi katika ndoto unazoota na mambo kadha wa kadha. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha.